Milimani imeharamisha mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, na anavyoarifu Lois Wangoi ni kwamba mahakama hiyo inasema mfumo huo ulikosa kiungo cha ushirikishaji wa umma na hivyo basi unaendelezwa kinyume na sheria.
Finally, we have a new funding model.
Jaji wa mahakama ya juu Chacha Mwita ametoa mwongozo kwamba serikali imekiuka sheria kadhaa katika mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya juu kwa wanafunzi wasiojiweza, akianza kwa kusema mfumo huo una ubaguzi wa kifedha na kwamba madaraja yaliyowekwa kwa mfumo huo yanawafungia nje wanafunzi wengi kutoka jamii maskini kwa misingi ya mapato ya wazazi na walezi wao.
A declaration is hereby issued that implementation of the variable scholarship and loan funding model as currently stands contravenes Section 53 of the Constitution and the mandate of the Higher Education Loans Board and is unlawful.
Aidha, Jaji Mwita amekubaliana na walalamishi ambao ni tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC na shirika la elimu bora kwamba Wakenya hawakushirikishwa katika kubuni mfumo huo ili wapate nafasi ya kutoa maoni na pia kukosoa mfumo huo kabla ya utekelezwaji.
The new funding model was not subject to public participation despite its fundamental effect to the country's education system. The implementation of this new funding model also bypassed parliamentary oversight in violation of Article 95, Sub-Article 5B of the Constitution.
Maamuzi ya Jaji Chacha Mwita yamependekeza kutupiliwa mbali kwa mfumo huo ikiwa ni pigo kwa Rais William Ruto aliyebatilisha mfumo wa hapo awali wa HELB na kuleta mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya juu na ambao umekuwa ukipingwa vikali na wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya anuai.
Model is discriminatory in some respects, introduces classes based on perceived financial ability, discrimination among students based on type of school a student attended, whether private or public, and introduces age as a factor in assessing funding and introduces an unknown term called household income as a basis for accessing funding.
Pindi Jaji Mwita alipomaliza kushambulia na kuharamisha mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, upande wa washtakiwa ulitoa maombi ya kupewa siku 45 za kuendeleza mfumo huo huku wakiuboresha, ambapo mahakama kuu ilikataa abadan katan kuwapa nafasi hiyo. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona mwelekeo wa serikali katika kufutilia mbali mfumo huo au kukata rufaa ya kuendeleza mfumo huo tata. Lois Wangoi, NTV, Nairobi.